Chaguo langu Aunt Shu, una uwezo wa kunisaidia mimi nisiolewe na Jafari.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Hilo sasa tunakujiuliza mimi na wewe, na tujue tunafanya jinsi gani ili tumpate binti, lakini sio unanilaumu mume wangu.
Anyway, kaletee kisu changu. Binti yangu ametoroshwa. Nataka nipite nyumba mpaka nyumba, nyumba mpaka nyumba, na nimeamua nije nianze na wewe.
Toka nje. Toka nje. Toka. Wewe Subira. Wewe.
Sogea. Sogea hapa. Madebe, naomba unisikize vizuri. Sawa? Nisikilize vizuri. Mimi sio mjinga. Mimi na akili. Sasa mchezo huu unaochezwa huu mchezo unaochezwa huu, kuna mchezo mbovu unafanyika humu ndani.
Lakini mzee huyu
Tulia. Naomba unielewe.
Ndio.
Humu ndani kuna mchezo unachezwa. Kuna mchezo unachezwa. Nimeapa. Nitakaye mbaini na huu mchezo, shingo yake ni halali yangu. Unaelewa vizuri? Shingo yake halali yangu.
Mchezo gani sasa? Lakini mimi ninavyojua mimi huyu hapa.
Nisikilize kwanza. Binti yako ametoroshwa. Binti yangu Subira ametoroshwa. Nataka nipite nyumba mpaka nyumba, nyumba mpaka nyumba, na nimeamua nije nianze na wewe. Twende ndani. Twende ndani.
Lakini mzee, mimi ninachojua mara ya mwisho nilikuwa pale nje pale. Nilikuwa na masuala ya shughuli kule, sasa ndio maana nimekuja hapa sasa hivi. Mara ya mwisho Subira, si Subira huyu?
Ni huyo Subira ndio, si ndio binti anataka kuolewa?
Ndio nimemuona na zagazaga, ndio ninachokumbuka mimi.
Punguza sauti.
Nakumbuka alikuwa na zagazaga mara ya mwisho. Mimi nilipokuwa kule nje ndio nimerudi ndani.
Zagazaga. Kwa hiyo zagazaga ndio muona naye?
Ndio.
Basi inatosha. Inatosha. Huyu zagazaga huyu, zagazaga huyu. Kwa sababu kama jina lake lilivyo, zagazaga anakusanya kusanya wanawake za watu, anakusanya kusanya tu mabinti za watu. Sasa habari yake utakuja kuisikia.
Sawa sawa dada, nina shida. Nina shida, naomba tuongee kitu kimoja mara moja. Nina shida dakika 0, naomba tuongee.
Sikiliza mtoto, naomba niache, tafuta watu wenzako. Mimi sio size yako.
Kwa nini tena dada? Dada please, please dada.
Sio wewe unajua unachoniuzi. Yaani wewe hapo wewe unielewi. Wewe ungekuwa unanielewa.
Uelewi vipi?
Yaani ungekuwa unanielewa. Yaani ningefurahi sana. Mimi nakupigia simu toka mchana. Na kutafuta katika simu yako patikani.
Sasa kwanza sijui simu yako iko wapi. Simu yenyewe sijui iko wapi.
Sasa
Maana napilika pilika hizi hata sijui iko wapi.
mbona unanilaumu mimi?
Angalia sasa mimi wenzako tumevaa sare. Na mimi ni mhusika hapa, mimi navaa nini?
Ngoja. Mama mjumbe, sikiliza. Mimi nguo nilishaishona. Mpaka saa 7 mchana wa leo nguo ilikuwa tayari. Wewe ndio ulikuwa upatikani. Twende ukachukue nguo yako iko tayari, iko nyumbani nguo iko tayari.
Yaani uliniahidi fundi lakini wewe yani sijui mimi hata sikuelewi.
Nguo yako iko tayari. Unaona bwana?
Ndio hivyo umwambie.
Ndio nakwambia nguo yako iko tayari. Kama unataka kwenda ukaichukue, twende ukaichukue yako.
Kwa ngapi nyumbani kwako?
Hey.
Wewe mimi kama tunaendaje nyumbani kwako? Mimi naendaje?
Wewe sikia, wewe unafika unaichukua hiyo nguo, ikiwezekana unaivaa, unakuja kwenye shughuli unaendelea.
Wewe mimi hapa atanitafuta, mimi nahusika kwenye shughuli.
Wewe twende mara moja, wewe mbona unakuwa jeuri? Si mara moja tu.
Basi.
Eh?
Uje basi. Hatutumia hata dakika 10 unaondoka.
Bwana Zaga bwana hamna bwana. Kule mimi watanitafuta kule.
Wewe ushaingia chumbani, umeshafika chumbani.
Naondoka.
Ngoja.
Nipe nguo yangu, nipe nguo yangu.
Wewe tu. Wewe unakuwa kama uelewi mtu mzima tunaanza kusumbuana.
Mtu mzima mimi mke wa mtu, mume wangu pia atanitafuta.
Nani atajua huko huko?
Zagazaga. Fungua mlango bwana.
Mzee Chepe.
Zagazaga, fungua mlango.
Hapana mzee Makoti, tulia mzee, ni mzee Makoti. Tulia hapa. Ngoja kaa hapa.
Fungua mlango.
Mzee Makoti.
Nasema fungua mlango.
Mzee Makoti. Mzee Makoti.
Nasema hivi, fungua mlango kabla sijavunja. Taarifa zako mimi ninazo.
Sasa tulia.
Unanisikia vizuri?
Nafungua mzee wangu. Karibu bwana.
Zagazaga, nisikilize vizuri.
Yeah.
Hii tabia ya kijinga kijinga mimi sitaki. Sasa ninachotaka mimi ni
Amekuja kuna kuchukua nguo yake. Mimi nilimwambia hizi nguo hawezi kuiwahi kwenye shughuli. Yeye akasema tu nishone hivyo hivyo, ndo nimemwambia aje achukue nguo yake.
hey.
Mimi nimekuja kufuata sare yangu. Si unaona wenzangu wamevaa sare, mimi nimevaa hivi.
Mjumbe, kumbe nawe umo. Wewe nilikuna nyumbani kule kwenye sherehe. Yaani umetoka kule umepenya penya, umepita pita, kumbe unachepuka chepuka umekuja huku.
Hamna shemeji.
Hey.
Kafuata sare.
Nimefuata sare kweli, si unaona nimevaa hivi kweli?
Na wewe kwenye michepuko umo.
Mimi nguo zile zote za pale kwenye shughuli yako nimeshona mimi sare.
Hey.
Yeye huyu sare yake nilikuwa sijamaliza, ndo nikamwambia aje nani.
Wewe jitazame wewe. Jitazame kijana, jitazame Zagazaga, jitazame. Jitazame haya mambo unayofanya, jitazame. Ila sio hicho kilichonileta. Mimi namtafuta binti yangu, sawa eh? Binti yangu ametoroka nyumbani na nilifikiri yuko kwako hapa. Kwa hiyo nilikuja kumwangalia. Na ole wako kama ningemkuta ndo binti yangu akaa hapo. Leo ndo ungenitambua vizuri kama mimi nani. Mama mjumbe. Haya.
Sia wewe nenda hata ukienda pale kwenye shughuli. Wewe waambie umekuja umefuata sare yako.
Unaogopa?
Wewe vipi?
Safi tu mzee.
Safi wakati wewe si nilikuacha nyumbani wewe?
Sasa unajua nimeona hili swala kwa sababu ni letu wote, hivyo nimeona ni bora nimeenda kukusaidia kumtafuta.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa unamtafuta. Yaani katika siku ambazo umeongea point, siku ambazo umeongea kitu chenye maana, leo umezungumza jambo la maana kabisa. Sikutegemea kama Madebe wewe ambaye tunakikiri sana nyumbani pale kila siku utakuwa na akili kiasi hicho. Leo umeongea kitu cha point kabisa. Alafu huyu nimeshaapa. Huyu mbuzi huyu Uzi huyu aliyejifanya yeye kidume kumtorosha binti yangu aondoke naye, nikimkamata shingo yake halali yangu. Twende. Twende huku, twende huku. Si umesema ndo unamtafuta? Si ndio? Twende tushirikiane, twende tukamtafute.
Sana nilikuwa narudi nyumbani mara moja.
Twende huku, ni nyumba kwa nyumba. Twende.
Viatu mzee wangu.
Viatu kwani mwanzo uliendaje? Twende huku, viatu vya nini? Twende.
Yaani Subira, sijategemea kabisa kama utanifuata hapa. Bonga angekuja amekukuta hapa. Sasa Subira, matatizo kama haya unakuja hapa ndo unafia hapa humu ndani. Mimi nitaeleweka nini? Mfano mzee Makoti anakuja hapa umepata matatizo kama haya, eh? Kapuku mimi na kigenge changu kile jamani. Naeleweka nini mimi sasa? Angalau ungepata matatizo hata kule kwa jirani yoyote basi. Eh? Pale kwenye harusi Makoti anajua kabisa umepata tatizo kwangu, natambulikaje? Eh? Nani atanielewa mimi? Da. Sikia Subira. Nikuchukua nikupeleke pale kwa Madebe. Peleke kwa Madebe pale angalau kwa sababu ni jirani yenu, afadhali matatizo yatapungua. Lakini angalia distance kutoka kule hadi huku kweli. Mama, nisamehe kwa mapenzi mama, kama ulivyoonyesha mapenzi pale, najua una mimba yangu na hujapenda kuolewa.
Wewe Subira, vipi? Kulikoni mpaka sasa hivi?
Samani kwa mwanangu za saizi.
Nzuri.
Subira haonekani nyumbani. Sasa nimeangalia pale naona watu wote wapo. Wewe ndo haupo. Nikajua labda umekuja naye huku mama.
Hamna, mimi sijaja naye mbona Subira? Kwani imekuwaje tena?
Jamani yule mtoto hayupo nyumbani, tumemwangalia kote hayupo. Mtoto mbona ananivua nguo mwenzenu yule? Yaani sina hata hamu.
Kwa hiyo sasa atakuwa ameenda wapi?
Ni hata sijui. Basi asante. Asante ngoja.
Pole Masubira. Subira. Mungu wangu.
Kuna nini?
Zagazaga. Subira ametoroka hayupo nyumbani.
Mume wako katoka muda sio mrefu amekuja kunigongea, ananiuliza habari hizo.
Muda sio mrefu tena na wewe unafika. Imekwaje Subira ametoroka?
Mimi hata naelewa zagazaga. Sababu tulikuwa kwenye shughuli nje tunacheza cheza kidogo, kaja kungu, mama Subira, mama Subira. Be, nikamwambia kuna nini tena, hebu njoo huku. Ananiambia Subira kachachamaa, anasema hataki kuolewa. Hataki kuolewa. Hebu twende kwanza ndani. Fika ndani Subira hayupo. Yaani zagazaga huwezi kuamini nimetafuta paka sehemu zisizotafutwa.
Unafikiri kwa nini Subira katoroka wakati tayari mipango na makubaliano yote ya kuolewa alikuwa amekubali? Kwa nini sasa atoroke?
Panga, fungua mlango wako. Panga. Wewe una uhakika na unachokiongea au? Una uhakika na unachokiongea? Hebu njoo uone, njoo uone kama kuna mtu huko ndani.
Hamna mtu.
Hamna mtu humu, yuko wapi?
Ha? Hamna mtu.
Au umenidanganya wewe?
Si tunatafuta mzee wangu, tunatafuta. Yaani maana yake ni lazima na huku tuhakikishe. Lakini humu hamna mtu.
Hebu niambie, wewe unavyofikiri wewe kaenda wapi? Maana watu ambao nilikuwa na wasiwasi nao kila ninakopita hakuna.
Yaani mzee, kama humu tumemkosa. Yaani hapa sijajua kwa kweli tunaweza tukampata wapi. Kwa sababu mimi nilikuwa na uhakika na humu.
Twende. Twende twende.
Unajua kuna siku moja Kipanga alikuja nyumbani pale. Ilikuwa hivi.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo, mimi sikuelewi. Hebu njoo kaa. Kaa hapa. Yaani siwezi kukuelewa hata kidogo. Kipanga siwezi kukuelewa hata kidogo. Kipanga umenisaliti. Kipanga umenisaliti. Sikutegemea mimi kama unaweza kunifanyia hivyo mimi wewe.
Kama nimekusaliti wapi eti mama mimi nimemsaliti wapi?
Eh?
Kwani mume wangu kuna nini? Mbona mimi sielewi?
Na nina wasiwasi kwamba hata wewe leo unajua.
Mimi sijui Sami najua nini?
Utakuwa unajua.
Sijui chochote mimi.
Wewe ndio unatoka usiku unamwaga hapo maji hapo nje. Utakuwa unajua tu. Huyu anakuja kila siku huyu usiku anabana kwenye kona kwenye nyumba kwenye kona. Watu wote wanamuona.
Mara moja moja sana.
Siku zote unakuja kwangu, tunakaa, tunabadilishana mawazo, kuna mambo mengi na kueleza, unaniuliza, mimi nakuelimisha. Rafiki yangu kweli Kipanga kweli, unifanyia hivi mimi? Unakuja usiku unavizia mimi nimelala. Yaani wakati mimi usingizi umenipitia, wewe ndio unakuja, unabana kwenye kona. Eh?
Mvua.
Taarifa zako nimezipata. Watu wamekuona. Kipanga, wewe kuingia chumbani, yaani unakuja unaingia chumbani kwa Madebe, mnakaa mnapiga story wewe. Ukitoka huyo unaondoka. Unanivizia mimi nikiwa nimelala. Kweli? Urafiki umekufa.
Nikijaga hapa unakuwa usiku sana na Madebe mimi namdai hela yangu. Na mchana nakuwa niko busy. Kwa hiyo nikija namfuata Madebe nachukua kidogo kidogo hivyo hivyo naenda nadunduliza na kiwanja changu sasa hivi kiwa najenga jenga pale. Na nikiona nikikuamsha mzee muda wa usiku umelala labda una ndoto zako labda upo sehemu starehe una starehe au unakula pilau labda. Sasa nikikuamsha afu ukiamka tena uongeleshe ukirudi tena kulala unaweza kurudi tena kukuta ndoto yako uko msibani. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nakuacha ulale. Siku nyingine ni muda mchana nikija hapa nitakuamsha, eti nikuamshe tena asubuhi.
Lakini baba ungemwomba tu msamaha babako. Leo unaongea mno mwanangu.
Samahani.
Ah, basi. Basi. Kipanga atakwenda kamtorosha. Niamini mimi, Kipanga kamtorosha Subira. Hataki aolewe. Nakwambia hivyo. Wewe hapa ni kufanya kila njia apatikane Kipanga. Ikiwezekana nenda kamwambie Makoti, Kipanga una wasiwasi naye. Mimi nakwambia tena. Yaani fanyeni hivyo. Hapa wala usipoteze muda. Mume wako anazurura tu saizi Makoti kila nyumba. Asije katukuta hapa, akajua tumefanya mipango kumtorosha.
Zaga saga sasa teta kumchinja kijana wa watu Makoti.
Vyovyote itakavyokuwa. Subira yeye ni mtu mzima, kama ameamua kufanya hivyo ana maana yake. Shauri zenu. Mimi sitaki kukaa hapa sije.